The part of abuse started even before I started living with him. But we women, we have this attitude of I can change him,
Dhuluma zilianza hata kabla nianze kuishi na yeye, lakini unajua sisi wanawake tuna ile fikra ya kuwa nitambadilisha au anaweza kubadilika.
or he will change, he will change.
Kwa hiyo nilikuwa namvumilia tu.
So I was just like holding on to it. The abuse has always been there. He has always been beating me.
Dhuluma zimekuwepo siku zote.
I used to have serious injury and all that.
Amekuwa akinipiga, nilikuwa na majeraha mabaya, lakini nilikuwa naendelea naye tu kwa sababu nikifikiria nilikotoka nashindwa nitarudi kwa babangu vipi wakati anaishi katika chumba kimoja?
Still, I went ahead with him because when I thought of my background, how do I go back to my in one room with my dad, with the wife and the children? I don't think I can cope with this.
Mimi, babangu, mke wake na watoto wangu tungeishi vipi?
Let me manage. Let me stay put. So, most times in that marriage,
Kwa hiyo nasema wacha nivumilie tu. Kwa hiyo katika hiyo ndoa naweza kuhesabu nilikuwa mwenye furaha mara ngapi,
I can't count how many times I was really in that marriage. Because it was usually a tug of war, beating, beating.
kwa sababu ilikuwa ni mivutano kila wakati.
You don't even know what could cause the anger.
Huwezi hata kujua sababu. Wakati mwingine nilikuwa namuuliza, ni lazima unipige?
You understand? And sometimes I will ask him, like, must you beat me?
Na anajibu ndiyo, lazima nikupige.
And he will say, yes, I must beat you.
Nimekuwa mwanaharakati na sasa nimejua kwamba kuna wanawake wengi wanaopitia niliyokumbana nayo na bado wapo tu.
I became an activist and I discovered that there are a lot of women going through what I've been through, and they are still there.
Wanakufa, wanalia, wanapitia machungu, lakini hawataki kuondoka kwa sababu ya watoto wao.
They are dying. They are crying. They are in pain.
Lakini wakati mwingine wanaanza kufikiria nikiwaambia, ukifa mwanao ataponea.
They don't want to leave because of their children. Sometimes they think I'm mean. When I tell them, if you die, your children will survive.
Lakini nitazame mimi leo, wewe pia unaweza kuyashinda yote hayo.
They look at me today.
Ni vyema kwa watoto wako waje kwako kukupa pesa na uwe na furaha ya kumwona mtoto wako badala ya wao kuja kwenye kaburi lako kukuwekea maua.
You can survive. It is better for your children to come to you wherever you are and give you money, give you joy and that happiness of, oh, I'm seeing my child, than for them to bring flowers to your